Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia bajeti kuu hii ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze tu moja kwa moja kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Fedha na timu yake nzima kwa kuandaa bajeti nzuri ambayo ni bajeti ya Watanzania wote itakayowasaidia katika sekta mbalimbali katika maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru sana serikali kwa sababu ya kuondoa ada katika kidato cha 5 na 6. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba tena serikali iangalie kwenda mbele zaidi kusaidia katika vyuo vya kati kwa sababu kuna watoto ambao bado wakienda katika vyuo hivyo hawana uwezo wa kulipa ada katika vyuo vya kati. Mheshimiwa Naibu Spika, leo nitajikita katika masuala makuu mawili. Jambo la kwanza ni swala la makusanyo ya serikali na rushwa. Jambo la tatu ni matumizi ya serikali katika vyombo vya umma pamoja na mashirika yote ya umma na rushwa. Hayo ndiyo mambo yangu mawili ambayo nitazungumzia kwa ufupi, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika ukusanyaji wa mapato kumekuwepo na masuala ya watu kula njama ya kufanya rushwa, ufisadi, wizi na hujuma mbalimbali katika kuhujumu katika kukusanya mapato ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwepo na baadhi ya watumishi wachache ambao kazi yao kubwa ni kuchonga dili ili waweze kuhakikisha kwamba wanajipatia fedha za aibu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika sheria ile ya PPRA ambayo ni sheria ya manunuzi ya umma, kumekuwepo na tabia ya watu kutengeneza kukubaliana kwenye mikataba mbalimbali kwamba fanya hivi nitakufanyia hivi, hasa katika maeneo ya makadirio yanayofanywa na maafisa mbalimbali wa serikali, hasa katika eneo la TRA na hata katika tenda mbalimbali za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hali kama hiyo, kama watu hawa wachache ambao hawana nia nzuri na taifa letu wakiachiwa kuendekeza masuala ya wizi na ufisadi katika mikataba mbalimbali ya serikali na manunuzi ya umma, Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti hii ambayo tunaipigia kelele hapa ili ikalete tija kwenye barabara, kwenye elimu, kwenye uletaji wa madawa hospitalini na kwenye maji, Mheshimiwa Naibu Spika, hatutafikia malengo hayo kwa sababu watu hawa wamejikita, wanasubiria tu hapa tukishapitisha wanasema hewala tumeshaupata ili tukapate kula na kunywa. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nakubaliana kabisa na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba alipokuwa anasoma hotuba yake hapa, nilimuona kama ni mtu mwaminifu na mwadilifu sana, kwa sababu alijaribu kujikita sana kupiga masuala ya rushwa kwamba atashughulika na rushwa na wala rushwa. Mheshimiwa Waziri, Mwenyezi Mungu akubariki kama nia yako ni hiyo, na kweli naamini nia yako ni hiyo. Mheshimiwa, nakubaliana pia kwamba wakusanyaji wa kodi hasa katika TRA kuanzia ngazi ya mikoa, ngazi ya wilaya wapewe mikataba ya kila mwaka katika kusanya ushuru kodi, kwa sababu ndio wataweza kuleta tija. Kama tukimpa kwa mwaka mmoja, atakuwa anaangalia bajeti yetu kwamba alitakiwa kukusanya shilingi ngapi kwa mwaka huo na amefikia hayo malengo, na kama hajafikia ni kwa sababu gani? Na hapo ndipo wizara itakuwa inatathmini na serikali inatathmini kwamba mtumishi huyu kweli alifanya kazi kwa uaminifu na uadilifu, na pia tutapunguza rushwa na mambo yanayofanana na hayo katika kuhakikisha kwamba watu hao wa mikoa na wilaya wanapewa mikataba ya kukusanya kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, pia naungana na wizara pale ambapo mtumishi atakuwa amefanya hujuma na akabainika kwa mujibu wa sheria za nchi yetu kwamba amefanya ufisadi na wizi, asiendelee na huo mshahara aliokuwa nao kwa sababu ameshindwa ku maintain status quo ya kuendelea kuwa na huo mshahara. Hatuwezi kuwa na huruma na watu ambao pia hawana huruma na wakina mama na watoto wanaoteseka bila huduma. Waondolewe hiyo mishahara ili mwingine akiona asirudie kufanya ufisadi na wizi. Mheshimiwa Naibu Spika, niingie katika masuala ya matumizi. Fedha za umma katika ununuzi wa matumizi, katika matumizi ya ununuzi wa umma na mambo mbalimbali, pamekuwepo pia na mchezo mbaya sana katika taasisi zote za umma.
Hapo utagundua kwamba kila mwaka CAG anapoleta ripoti yake hapa bungeni kumekuwepo na taarifa za wizi, ufisadi na mambo mengine yote machafu ya ubadhirifu katika miradi mbalimbali ya umma. Kwa nini? Kwa nini hatutaki kusema kwamba watu hawa sasa ifike mwisho tuseme basi? Mheshimiwa Naibu Spika, kama tuna nia ya kuondoa rushwa katika masuala ya miradi ya maendeleo, naamini ripoti ya CAG imekuwa kila mwaka ikitupa taarifa nzuri ya kutuonyesha hali ya maendeleo katika nchi yetu dhidi ya watu wanaohujumu bajeti yetu katika utekelezaji wake. Mheshimiwa Naibu Spika, watu hao wamekuwa wakishirikiana kabisa na mawakala na makandarasi kusema nipunguzie bei fulani nitakupa kitu fulani, hasa katika tenda zile za ununuzi wa bidhaa za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba hili serikali, waziri, uliangalie kwa makini sana, kwa sababu hapa ndipo serikali inaposhindwa kutekeleza miradi yake, kwa sababu utakuta mradi mmoja, kwa mfano, unakuta labda mradi ni milioni 50, lakini watu watapeleka huo mradi utafika milioni 100. Mtu anakuwa na makampuni matatu, kampuni ya kwanza itasema milioni 90, mwingine itasema milioni 95, mwingine itasema milioni 100. Obviously kutokana na ile sheria atachukua mtu wa milioni 90, lakini uhalisia wa mradi ulikuwa ni milioni 50. Hiyo ni hasara kubwa kwa serikali, ingetekeleza zaidi ya miradi miwili. Mheshimiwa Naibu Spika, hapo napo lazima tuangalie na tuamue kwa moyo wa dhati na moyo wa kizalendo kwa sababu ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia tuangalie katika kuyafanya hayo niliyosema, lazima tuangalie sheria zetu, hasa sheria hii ya manunuzi lazima irekebishwe haraka iwezekanavyo ili iweze kuleta tija katika utekelezaji na utoaji wa tenda mbalimbali za serikali, kwa sababu sheria hii imekuwa ni kikwazo kikubwa cha maendeleo, naweza kusema hivyo. Haiwezekani mtu unaenda kusema the lowest bidder na highest bidder ndio utachukua lowest bidder, wakati bado sheria hiyo imetoa mwanya mkubwa kuhakikisha kwamba mtu anaweza akafanya jambo hapo katikati na akaiba fedha nyingi tu kwa kutumia sheria hiyo. Naomba tuangalie hiyo na turekebishe haraka iwezekanavyo, tuendane na bajeti hii. Lakini sio sheria hiyo tu. Mheshimiwa Naibu Spika, utaangalia kwamba utaona sheria pia ya TAKUKURU kwa maana ya Prevention and Combating Corruption Act ya 2007. Hii sheria nayo inatakiwa iangaliwe. Kutoka mwaka 80 mpaka 90 ilikuwa imeonekana sheria hiyo imeshindwa kuleta tija. Ikaundwa tume ya Warioba mwaka 96 ndio iliyokuja kuleta sasa hii ambayo ipo hapa sasa. Naomba sasa pia iangaliwe, irekebishwe. Makosa yote yaliyoko kwenye sheria hii ya kuzuia rushwa yapelekwe hiyo yawe ya hujumu uchumi, kwa sababu kwa nini mtu anayeiba madawa ya hospitalini, mtu anayeiba fedha za barabara si ni muuaji? Ni zaidi ya yule mfanya hujumu uchumi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, utaona jinsi waziri mkuu alivyokuwa analalamika MSD, dawa moja milioni 17 inaenda mpaka milioni 100. Hao si wauaji wanaoua watu wa hospitalini? Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga hoja mkono. Asante.
Asante Mheshimiwa Ighondo, Mheshimiwa Kunambi.